Mambo vipi? Karibu kwa Rider Car Paint and Upgrading. Kazi yetu kubwa ni kuupgrade gari yako kutoka katika mfumo wa zamani kuja katika mfumo wa kisasa, lakini pia tumekuwa tukipiga rangi nadhifu zenye ubora na viwango vya hali ya juu kwenye gari yako. So ukileta gari kwa Rider Car Paint and Upgrading huwezi kujutia itakavyotoka kwenye usalama na ubora mkubwa sana. E bwana, uwaga tunafanya challenge kwa kila wiki. Sasa wiki iliyopita tulikuwa na challenge nyingine tena ambayo ilianza Jumatatu ya wiki hii ambayo imeisha leo. Kwenye challenge hiyo tuliweza kupata comment zaidi ya 1300, lakini kwenye comment section tulikuwa tunatafuta mtu ambaye atakaweza kutajia jina la gari kwa ufasaha, lakini pia atakayeweza kutagi watu wengi sana, lakini pia awe amekidhi kigezo namba 3 cha kuweza kufollow mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia aliweza kufollow page yetu ya Instagram Rider Car Paint and Upgrading 1, Rider Car Paint and Upgrading 2, lakini pia akaunti yetu ya tatu ambayo ni Rider King of Sound. Sasa tuliweza kuona watu wengi sana ambao wameweza kucomment na kutagi watu, lakini pia watu wengi sana ambao pia waliweza kumfollow Rider Car Paint and Upgrading kwenye peji zake zote tatu. Ila hii hapa ni shout out ambayo imewaendea wale wote ambao walicomment mara nyingi zaidi. Shout out kwa Dizo Mwasha, shout out kwa Abdalla Selemani wa Gairo, shout out kwa Hamisi.hx, shout out kwa Mwandi Shunta, shout out kwa Sinka 1, shout out kwa Seri Official, shout out kwa Geoffrey Sagumo, shout out kwa Mwita__Mwita66. Shout out nyingi sana ziende kwa Geoffrey Sagumo kwa sababu huyu jamaa bana aliweza kucomment zaidi ya comment 261, lakini upande wa comment section humo ndani alitagi watu zaidi ya 1536. Ni kwa jinsi gani ambavyo alikuwa anauhitaji ushindi kwa kucomment mara nyingi zaidi, lakini kigezo ambacho kimemfanya akose ushindi ni kushindwa kuifollow account ya tatu. Alifollow account mbili, lakini Rider Car Paint and Upgrading 1, Rider Car Paint and Upgrading 2 aliweza kufollow kwa ufasaha, lakini King of Sound, inazungumzia ile account ya tatu Rider King of Sound pale Instagram, huyu jamaa alisahau ama alikuweza kuifollow, hivyo basi hakuweza kunyanyuka mshindi. Pia shout out nyingi ziende kwa Hamisi.hx, huyu ni mshindi wa wiki iliyopita ambaye pia ameonyesha jinsi gani ambavyo amejitahidi kutag watu wengi upande wa comment section, lakini pia kufollow account zetu zote tatu, lakini kwa bahati mbaya alizidiwa nguvu na mshindi wa kwanza. E bwana, mshindi wa kwanza, shout out nyingi sana, ongera sana. Username inajulikana kwa jina la Mwita__Mwita66. Huyu ndiyo mshindi wa Rider Car Paint and Upgrading Challenge ambayo ilifanyika siku ya Jumatatu, na leo hii basi tunamtangaza mbele yenu kuwa ndiyo mtu ambaye amebuka na kitita cha shilingi 50,000. Muda punde baadaye tutampigia simu na kumkabidhi kitita chake, lakini pia tutajaribu kumweka karibu ili kusudi aweze kuzungumza machache na wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia. Nikwambie tu ukiweza kufollow mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, lakini pia kusubscribe kwenye page yetu ya YouTube, utakuwa ni wa kwanza kupokea notification zetu. Tembelea tu Rider Car Paint and Upgrading pale YouTube, utakuwa ni wa kwanza. Challenge kama hizi zinapokuja basi hazitoweza kukupita. Pole sana kama utakuwa umekosa, lakini hongera nyingi sana kwa wewe ambaye ulijaribu, kwa sababu pia wiki ijayo inaweza ikawa ni wiki yako. Kaa nasi karibu kwa ajili ya update zaidi. Pia hongera sana Mwita__Mwita, umekuwa mshindi bwana. Your boy is out.